It's another time tunakutana hapa. Hawa ni sisi Nature TV, sehemu pekee ambayo tunavumbua vitu ambavyo vimejificha ndani, nikimaanisha tunakuletea watu ambao kwa namna moja ama nyingine washafanya vitu vingi sana kwenye career tofauti tofauti na sehemu pia tofauti tofauti. Kwa hapa ndo sehemu ambayo utapata kukutana na watu pekee zaidi. So my name is Timmy Solo, show ni Inbox, na leo niko na mwanangu hapa ambaye yeye kiujumla ni DJ lakini pia anafanya dance. So leo tunaenda kupiga naye story tupate kujua mambo mengi kutoka kwake. Atajitambulisha ni nani na shughuli zake anazifanya wapi, katika mazingira gani, yuko na kina nani. Kuna vitu vingi sana ambavyo ukivisikia kutoka kwake utajifunza. Na hii ni lengo la sisi kufanya hivi is like tunataka kuonesha dunia kwamba kuna upande mwingine watu ambao wanafanya vitu na ni vikubwa, pengine tu hatujapata nafasi ya kuonekana au ya kuwafika katika zile level, lakini ni kwamba ni kuwa na juhudi, kuwa na malengo na wana nia ya kufika pale wanapotaka. So moja kwa moja acha nimpe nafasi yeye ajitambulishe, ujue ni nani, hivyo na michongo yake kiujumla. So okay, bwana brother, inakuwaje? Kama kawa, michongo ni vipi?
Fresh kabisa. Ya Mungu anasaidia.
Harakati kitaa tunakomaa.
Fresh.
Bwana, karibu sana kwenye show yetu Inbox leo. Ya pia niseme shukrani kwa wewe kuitikia wito wa kuwa sehemu ya show yetu ya leo kwenye episode hii ya pili.
Shukran sana.
Moja kwa moja bila kupoteza muda, mimi ningekupa nafasi ya wewe kujitambulisha kwa watazamaji wajue ni nani, unafanya issue gani, katika engo gani.
Kwa majina naitwa Dux. Ndio wanavyoniita hivyo, lakini kuna mazingira na mazingira. Wengine wanaita DJ Dux, wengine Dux, yote sawa.
Alright, yeah. DJ Dux, mimi nitatumia DJ Dux kwa sababu tayari nisha kuona kwenye hiyo engo sana, pamoja na kwamba naona kazi zako tu na dance unafanya nini, lakini nafikiri DJ Dux inakaa poa sana. So labda DJ Dux, kwa sababu tayari usha introduce watu na hivyo ni kwamba unafanya issue ya DJ lakini pia una dance. Nachotaka kujua ni kwamba unaweza ku maintain vipi kufanya hizi issue kwa pamoja na kwa wakati mmoja.
Kwanza kila mimi nachoamini mimi kwanza, cha kwanza katika maisha ni kupanga ratiba zako vizuri. Ukipanga ratiba zako vizuri, unaweza kuwa unafanya hata kazi zaidi ya tano na kwa siku zote ukazifanya. Cha msingi kwamba ratiba yako ipange vizuri, asubuhi unafanya nini, mchana unafanya nini, usiku unafanya nini. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio maana mpaka sasa hivi nimeweza kumanage kudance, vile vile nafanya kazi yangu ya DJ kama kawaida, na maisha yanaenda mpaka sasa hivi.
Okay, yeah, right. Kwa sababu vitu unakuwa unavifanya kwa ratiba. Sasa unajua kuna ile inatokea labda let's say kuna siku imetokea umepata kimeo sehemu inabidi ukafanye UDJ, lakini pia wakati huo huo labda unahitajika kwenye mazoezi pamoja na crew na vitu kama hivyo, au yani ikitokea situation kama hii yani huwa yani natamani kujua ni kitu gani ambacho huwa unafanya.
Kwanza bado nimeambia kitu kimoja. Hizo ni changamoto ambazo sio mara moja sio mara mbili kunikuta. Kwa mfano ikinikuta kitu kama hicho, cha kwanza aga naangalia mizani na balance kwanza. Wapi kuzito, wapi kwepesi. Ambako kuzito naenda, kwepesi naacha.
Alright.
Kwa sababu unaweza ukaenda sehemu labda ukapewa shilingi 200 afu ukaacha kazi kufanya labda ukatoba shilingi 1000.
Sasa naona yeah.
Kwa ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaacha shilingi 1000 kwa sababu shilingi 200. Lazima uangalie kwamba siku hii bana nimekutana na kazi mbili, niende wapi? Bwana yupo natoa excuse, nenda sehemu nyingine.
Okay. So kijamii sisi washikaji kama hao tunawaita multi-purpose, you know. Sasa bwana Dux, kuna issue ambayo nataka kujua kutoka kwako. Sitaki kuamini kwamba hizi career zako mbili ulizianza kwa wakati mmoja. Nataka kwanza kujua kipi kilimtangulia mwenzie na ilikuwaje, baada ya kujua kwamba unafanya kitu kimoja na ukajua kwamba pia kuna kitu kingine unaweza kukifanya na ukaamua kukifanya.
Labda kwa historia fupi tu. Cha kwanza kwanza nianza kudance katika maisha yangu. Na nimeanza kudance nikiwa form 1. Form 1, form 2, form 3, form 4 mpaka sasa hivi nilipofika. Lakini masuala ya DJ nimeanza 2017. Niko tayari nishamaliza form 4. Unaona? Kwa sababu form 4 nimeanza 2014, lakini nikaenda kule City tena.
Kwa 2017 ndio nimeanza kazi. Na hapo DJ wenyewe kwamba nimeanza sio kwamba nilipenda, ila ni ndugu yangu ambaye ni DJ mkubwa. Hasa katika maisha ya kuishi chumba kimoja au nyumba moja, kwamba yeye muda wote yuko busy na masuala ya muziki, mimi nimelala ama anafanya hiki, nachezea simu. Mwisho wa siku kwamba yale mazoea kwamba tunakaa naye chumba kimoja na yeye anafanya kitu fulani. Kwa muda mwingine yeye hayupo na mimi nafanya. Yeye yupo bwana, hem nifundishe kinafanyaje. Hata mwisho wa siku bwana nikaanza kujisikia raha kwamba yeye hayupo, mimi nafanya kazi, mimi ndani na enjoy, na enjoy, na enjoy, na enjoy. Mwisho wa siku twende sehemu fulani. Bwana, hem piga kazi hapo. Ta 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 ta, kazi imekaa sawa. Mwisho wa siku nikajikuta naanza kupenda taratibu. Lakini kuna maisha ambayo nisha kupitia nikasema bwana naacha DJ, na kuna maisha nisha kupitia nikasema naacha kudance. Lakini tayari vitu ambavyo tayari vishakaa kwenye damu. Yaani unaweza ukiacha kitu lakini kesho na kesho kutwa unapata mtu hapo anakuletea dili ambalo na kweli ukikaa kulifikiria hivi kweli dili la kwenda huwezi ukaliacha.
Yes.
Inabidi uende tu. Kwa hiyo shangaa unafanya tena, unafanya kazi nyingine tena hapo nyingine inakuja. Kwa shangaa unaendelea tu hivyo hivyo. Ndio maisha ambayo nimepitia kwenye DJ. Sio kwamba kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Hapana, kimetokea tu muda.
Watu wanafanya biashara na kuna changamoto zake. Na hapo umeshasema kuna baadhi ya situation ambazo ulikuwa ukipitia unatamani mpaka uache kitu fulani na uache kitu fulani. Labda kwenye moja ya career zako hizo mbili ambazo unajishughulisha nazo, ni situation gani ambayo ishakukuta ukatamani hata kuacha kufanya hicho unachokifanya?
Cha kwanza sana sana katika vitu ambavyo huwa vinanikuta mara nyingi sana huwa sipendi sana kwenda kwenye kudance kuliko kwenye DJ. Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Kwenye kudance tupo kundi. Unaona? Na mimi naamini bwana katika kundi kama kundi mpaka mje mtoke au mpaka mje mfike sehemu fulani kwenye mafanikio, kuna changamoto nyingi za kupigana humo, kuzozana, kukorofishana. Alafu ukiwa kwenye kundi kwamba mambo yako wewe binafsi inatakiwa yaweke pembeni, ufuate mambo ya kundi. Ila ukiwa kwenye DJ pale uko peke yako. Kwa hiyo unajiamulia mwenyewe ufanye kitu fulani, nifanye kitu fulani ili nifike sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naangalia kitu upande wa DJ kuliko dance. Na changamoto ambayo ishanikuta mara nyingi mpaka nikasema bwana labda naacha masuala ya kudance. Ni hilo hilo swala. Kwamba watu ambao nipo nao kwenye kundi ni tatizo namba moja. Kwamba bwana nimepata dharura, naenda sehemu fulani, tutaonana kesho. Sasa na watu ambao nipo nao kwenye kundi ni changamoto moja wapo ambayo ninayo. Kwamba mpaka mtu aje akuelewe, afu watu mshapanga appointment bwana, tupo watu watano. Tunafanya kazi watu watano, tumepata deal watu watano. Na mshapanga formation yote bado tunacheza watu watano. Afu leo mmoja ghafla tunaondoka anaenda sehemu nyingine. Hilo ni tatizo. Kwa mwisho wa siku tukajikuta tunazozana, kutukanana, mpaka kupigana. Ndio, unaona? Kwa mwisho wa siku sasa bana basi sawa, hii masuala yanaachana nayo, lakini kesho na kesho kutwa tena bado kazi inarudi pale pale, bana njoo bana, mmekaa mmeongea, yanaisha, basi nenda na maisha yenu mengine. Ila hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa inaniface mpaka sasa hivi.
Okay, yeah, na imekuwa ni kawaida. Changamoto mimi nafikiri sometimes zinatupa akili kuchanganua zaidi, kwa sababu the more unapokutana na matatizo pia unakuwa unapata akili ya namna gani ambapo unaweza ukasolve. So tushaangalia upande wa DJ, niko na ni vipi ulianza kupenda na mpaka leo hii unafanya. Sasa kidogo ningebase kwenye kudance. Ilikuwaje Wazawa? Ilikuwaje Wazawa? Ni watu ambao mlianza labda kwenye mkiwa na umri mdogo, ni watu ambao labda mmekuwa mtaani pamoja au ni vipi? Yani wewe mpaka sasa hivi ni mko Wazawa?
Wazawa kama wazawa, kwanza napenda kuwashukuru mpaka sasa hivi sababu wamefanya kidogo. Unajua unaweza ukawa unafanya kitu cha kawaida lakini ukawa na watu ambao wanajua zaidi, hata watu wengine wako kwenye kundi lingine kwamba jamaa sasa hivi kweli kapiga step. Umeona? Ila cha kwanza mimi kuingia Wazawa kama Wazawa ni kutokana na ushikaji tu, kwa sababu mmoja wa watu ambao yupo kwenye Wazawa ni mtu ambaye tumetoka naye mkoa mmoja. Umeona? Kwa yeye ndio alikuwa wa kwanza kufika huku kabla yangu mimi. Na mimi nilivyokuja Bagamoyo mara ya kwanza nilikuwa sipo Wazawa. Umeona? Kwa nimefika Bagamoyo mara ya kwanza nikakuta watu wana dance dance hapa na pale, nikafuataka bana, naomba ni kujiunga hivi na hivi. Ingawa mara ya kwanza walinikatalia bwana, sitaki mtu si nini, poa poa. Lakini mwisho wa siku kuna kitu ambacho wao wenyewe binafsi kilitokea.
Wakavunja kundi lao. Vunja, kuna watu wakajitenga kivyao, yani kwamba kuna kundi ambalo lilikuwepo Bagamoyo ilikuwa inaunganisha watu wa mtaani na watu wanaosoma chuo. Kwa hiyo ilikuwa kundi moja. Kwa hiyo baada yao kutengana kwamba mtaani wakajitenga, wa chuo wakajitenga. Kwa wale wa chuo wakaona kwamba sawa tumejitenga, lakini sisi tuko wachache. Walikuwa watu wawili kama sikosei watatu. Basi inabidi tumtafute fulani tu tumweke. Kwa hiyo tukawa kundi moja. Lakini sasa katika kuwa kundi hilo lilikuwa kundi la Tasuba. Nakumbuka kundi hilo limeanza tukawa tunajiita Tasuba Boys. Ila kuna mmoja ambaye alikuwa kwenye ile kundi ndio alikuwa member wa Wazawa. Afu huyo ndio mtu ambaye nimetoka naye mkoa mmoja, tunajuana naye vizuri kabisa. Yeye ndio alikuwa namba moja kuwa chachu ya mimi kujiunga kwenye kundi la Wazawa. Na uzuri ni kwamba hata uongozi wa Wazawa wenyewe yani ni kwamba kama unajua unajua tu, wanakuchukua. Kwa ndo akaongea nao, bwana mshikaji wangu hivi na hivi, jamaa akasema poa, kama iko vizuri tufanye kazi. Sasa siku ndo Wazawa ikaanzia hapo, watu wakazidi kuongezeka, na nilikuwa sio peke yangu kujiunga kwenye kundi la Wazawa, karibia kundi zima tuseme tukahamia kwa Wazawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tupo Wazawa na maisha yanaendelea.
Okay. Kuna kitu umezungumza, it's like mpaka sasa hivi ni kwamba ni kama mmejigawa. Kuna nyinyi ambao mko chuoni na kuna wao ambao wako mtaani. Sasa inatokeaje? I mean, huwa inakuwaje zinapotokea deals tofauti tofauti kwamba wale hapo labda mtaani wanapokuwa wamepata issue wanatakiwa kufanya, au nyinyi mnapokuwa mmepata issue mnatakiwa kufanya, labda muda ambao mnakaa nyinyi kuorganize, kufanya mazoezi, huwa inakuwaje pia?
Tunafanya kama kawaida, ila kama inahitaji watu zaidi ya watano lazima tuongeze wengine wa chuo, ila kama inahitaji watu chini ya watano basi wenyewe tunajichuja, kama naenda watatu wanne sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni waga hatuingiliani kwenye maswala kwamba dili ikitokea tunaangalia bwana dili imetokea wapi, watu wako vipi, basi kama au kama limetokea huko sisi kama ratiba zetu basi kuna make kuna insurance ikatokea bwana wazao huko wa Bagamoyo njooni mje mfanye kazi, alafu sisi labda tuna kazi nyingine hapo, mara nyingi huwa tunapiga simu. Kwa hiyo tunajigawa kwamba kuna wengine ambao watatoka kule, idadi ambayo kama sisi tuko huko kama ni watano kama ni sita, basi wanakuja kuicover ile sehemu.
Kwenye upande labda wa kulipa huwa inakuwaje mnapokuwa na yani na I mean deals zenu nyinyi ziko kwenye engo gani, labda katika kufanya na wasanii, au huwa mnaandaa like events zenu nyinyi kama wazawa kwamba leo wazawa watakuwa sehemu fulani unafanya show, au ni mpaka hivi labda na msanii na makampuni na nini, yani hivyo kwenye upande wa deals zenu nyinyi inakuwaje?
Tambua kwamba Wazawa kama Wazawa inafanya kazi na wasanii, Wazawa kama Wazawa inafanya kazi na makampuni, Wazawa kama Wazawa inafanya kazi na watu binafsi, na Wazawa kama Wazawa wana show zao binafsi wao kama wao.
Mimi namuita DJ Dux ya kuna vitu vingi tumegusa kila engo ambazo mimi naamini kama wewe kijana pia ambaye unafanya sanaa kwenye engo tofauti, inawezekana kwa namna moja ama nyingine changamoto ambazo unakutana nazo bwana DJ Dux hapa pia wewe uko unakutana nazo. Kwa hivyo mimi nafikiri kutoka kwake, kwa story yake, kwa vitu ambavyo tumeviongea hapa, kuna vitu ambavyo unaweza kuwa umejifunza. Na lengo ya show yetu Inbox ni kuonesha tu kwamba kuna watu ambao wapo kwenye engo nyingine na wamefanya vitu vingi na ni vikubwa na ni kwa muda mrefu pia. Mimi nafikiri issue it's just a time tu, ni kwamba bado tunakuwa tujafika kwenye time ambayo kwenye stage ambayo labda ulimwengu unaweza kugundua sisi ni kina nani na tunafanya nini. Eh bana, show bado ni mbichi sana ikiwa hii ni episode ya pili. Kwa hivyo kuna yajayo yanafurahisha, kuna mengi yanakuja, kuna watu wengi sana ambao utakutana nao kupitia hapa hapa Nature TV na show ndo hii Inbox. Utaweza kujua ni vitu gani ambavyo unavifanya na ni vikubwa sana, kwa sababu hii tumeamua kufanya hivi at least wa vijana au ulimwengu ujue kabisa kwamba kuna watu ambao wako behind the scene wanafanya vitu ni vikubwa. It's just a matter of time. Mimi naitwa Timmy Solo. Mwanzo wa show hii, I mean mwisho wa show hii ndo mwanzo wa show nyingine nzuri. Next time tutakuwa na nani? Ni kwamba endelea kufuatilia show yetu kupitia hapa Nature TV na show ya Inbox. Ni kwamba subscribe channel yetu, like, pia unadondosha comment kwenye kila update ambayo tunakuwa tunaiachia, na hiyo ndio itakuwa njia moja na kubwa zaidi kuhakikisha kwamba sisi kama Nature TV tunasogea, lakini kuhakikisha kwamba pia tunakuletea madarasa haya ambapo unajifunza kutoka kwa vijana wenzako ambao pia wanafanya inawezekana wanafanya vitu ambavyo pia wewe unavifanya, so kushare ideas na vitu kama hivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, ni kwamba tumemaliza kama hivi kwenye kamera na mwanangu Ken.
Ukiwa na director Millboy, na hivi sasa ndio unavyofanya, hatuna la ziada. Peace out.